Na mtoto wangu wa miaka 11 ambaye nimemlea siku zote peke yangu, lakini anamjua baba yake ambaye pia hatukuwa na shida licha ya kwamba hatuko pamoja. Baba ya mtoto wangu ameaga dunia na sasa familia yake imenikataza kumpeleka mtoto mazishi. Sina nia mbaya na sitaki hata urithi, naomba tu niruhusiwe mtoto wangu amzike baba yake.
Yeye alienda kuomba ruhusa kwani?
Tafadhali Melody na Atea nisaidieni ushauri barazani. Naitwa Eunice.
Yeye alienda kuomba ruhusa, anasema amekatazwa kwenda matanga. Kwa sababu matanga, Melody, watu hawakaribishwi. Matanga si mahali unabisha hodi. Kama yeye hana nia nyingine, si atenda tu kimya kimya na akae kwenye umati, wazike baba na aende, ama
Labda anataka mtoto abebe maua, unajua ni mtoto wake miaka kumi na moja labda anataka wakati watoto watatengewa tenti yao ya watoto kuketi pale mbele, mtoto pia wake awekwe pale aketi na wengine.
ah ah. Sasa unaona, now you see that's a different story. Ah ah. Sasa ah ah. Sasa hapo ameleta story tofauti.
Saa ya kupeleka mwili watoto wakitangulia na maua mbele, labda anataka mtoto wake pia awe pale.
Sasa umeona hii story imeleta ndio itafanya hata asionekane, hata atawekewa security, mascouts wa kuchunga gate.
Kwa nini?
Mkimwa, kwa sababu unaona hizo vitu unasema, unaona hizo vitu unasema, it is only the father of the baby that should put them in order akiwa hai. Lakini wale wazazi wanahofia, hawataki kusambaratisha hii nyumba. Pengine yule bibi mwenye boma anaweza akaleta shida, anaweza rumba matanga. Unajua kurumba? Kurumba ni kaeni naenda kosa akatae kuzika na ni hiyo sasa ni hatari.
Na matanga yenu akose kuhudhuria. Oh. Eh?
Na ujue huyu mwenye ana mtoto wa nje si wa hiyo boma. Huyu mama mwenye watoto ndiye atachunga hiyo boma. Kwa hivyo huyu mwenye ako na mtoto anasema amekataza na wazazi wa ule baba mtoto, pengine wanajua ni kisirani, okay, kwa bahati mbaya, pengine wanajua nia yake, lakini matanga huombi ruhusa.
Amekatazwa kuhudhuria mazishi. Kwa hivyo Eunice,
Kama yeye angekuwa tuna mtoto, hata asiwaambie, yeye aje tu kimya kimya na mtoto kwa matanga, amake sure mtoto amehudhuria matanga ya babake na anyamaze. Wakati wamemaliza kuzika aende, nobody will know.
Atea anasema kwamba baba yake mtoto huyu, mtoto anamjua baba yake, clearly they had a relationship.
Hawa wanamjua, wazazi wa upande wanamjua.
Sikia, no tu, nataka tu usiende juu sana, tulia. Nataka tu tuvute picha tupate taswira ya mtoto huyu. Mtoto anamjua huyu ni baba yake, na huu ni wakati wa mazishi sasa. Anasikia labda watoto wakiintroduciwa, ikisemekana marehemu fulani ameacha watoto, tafadhali watoto wa marehemu njoni hapa mbele mfahamike, mtoe salamu zenu. Huyu wa Eunice sasa yeye hata simama, itabidi tu akae kule kwa fence kwa sababu hafai kujitokeza
Wajua inategemea pia jamii ni gani. Wajua, usingoje ukuje siku hiyo ndio utambulike, utaweza leta shida. Huyu mtoto umesema vizuri, anajua babake, lakini anamjuaje?
kabisa. Umri wa miaka 11 amesema hatukuwa na shida yeye na huyo baba ya mtoto wake hawakuwa na shida, lakini hawako pamoja,
Ndio nasema hana shida na baba, lakini hawaishi na baba.
hawaishi na baba.
Hatujui, unajua ni kesi ambayo inahitaji tuchambue zaidi. Hatujui kama baba alikuwa anaenda tu usiku anasalimia mtoto na anaenda na mama, it matters.
It doesn't matter. Sikia
Unajulikana kisirisiri.
nao mtoto ndio ninakwambia sawa. Sasa imefika ni wakati wa mazishi, alafu imesemekana sasa watoto wa marehemu simameni mtoe salamu, ama familia na waliokuja kumwaga marehemu wawajue. Sasa huyu mtoto wa Eunice inabidi yeye atulie kule kwa fence, kwa sababu unasema alternatively Eunice aje na mtoto wake tu polepole kwa mazishi. Sasa ikifika wakati wa huko kutambulishwa huko, na huyu ni 11 years son who knows his father,
Wewe sasa umeleta maneno ya kutambulika. Yeye amesema alikuwa anataka tu mtoto ahudhurie mazishi, si umesema hivyo?
si inafanyika?
Amesema alikuwa anataka tu mtoto afanye nini?
Amekatazwa kuhudhuria mazishi ya baba ya mtoto wake.
Hapa ni kizaazaa hapa.